Habari zenu Tanzania. Najua sasa hivi nchi nzima ya Tanzania tunapitia kipindi kigumu sana. Tunapitia maumivu makali mno, tunapitia unyonge, tunapitia masikitiko, mioyo yetu inavuja damu. And worst of all, tuko peke yetu. Hatuna serikali, hatuna nani. Na serikali iliyopo madarakani ni haramu. Ni serikali haramu. Kwanza kabisa tusikubali kuihalalisha hiyo serikali kwa kuongelea hilo bunge, kwa kuongelea hao wabunge, sijui waziri mkuu, sijui nani. Hiyo serikali ni batili. Hilo bunge ni batili. Kwa hiyo tukumbuke kila Mtanzania unapotaja hilo bunge au unapomtaja mbunge, hakikisha unaweka neno haramu mbele yake. Bunge haramu, mbunge haramu, rais haramu, waziri mkuu haramu. Hawana mamlaka, wamejiweka wenyewe hapo, hawajawekwa na Watanzania. Sisi tunapitia maumivu, tunapitia hiki kipindi, wao wanaapishana, wanateuana, yani hakuna anayejali, na wanafanya hivi makusudi ili na sisi tu move on kwenye, tuachane na haya mauaji, tuachane na kudai haki, tuendelee na maisha mengine, tugome. Wao acha wao waendelee kuignore kwamba hakuna kitu kimetokea kwenye nchi, waendelee. Sisi tusikubali kuendelea. Sisi lazima tushikilie hapa hapa kwenye haya mauaji, hakuna ku move on kwenye topic zingine. Sisi tuko hapa hapa, sisi tutabaki hapa hapa kwenye haya mauaji, tutabaki hapa hapa kwenye kudai haki, tutabaki hapa hapa kwenye haya maandamano ya Disemba 9. Ushindi ni wetu, lakini hatuwezi kurudi nyuma, hatuwezi kuogopa, hatuwezi kukubali kushindwa, ni mpaka tushinde. Na nimeona leo kuna mpumbavu mmoja wa huko huko CCM ambaye alikuwa ni anajifanya kama mpinzani, anakuja na issue ya kwamba sijui kamati sijui ya usuluhishi sijui kuleta amani. Hao ni wahuni, wameshapewa hela na CCM kuja kufanya uhuni. Achani nao. Sasa hivi hatuhitaji maridhiano. Tunachohitaji ni haki, tunachohitaji ni Samia ashuke chini, tunachohitaji ni katiba mpya, tunachohitaji ni uchaguzi kurudiwa. Hayo mengine hayatuhusu sisi. Tunachohitaji ni uchunguzi kwenye haya mauaji na uwajibikaji ufanyike. Haya ndio mambo tunayoyahitaji sasa hivi. Kwa hiyo Watanzania, tuendelee kupigania nchi yetu, tutashinda. Kurudi kwenye ile pointi yangu kwamba sasa hivi tuna ukiwa, tuna maumivu. Okay? Lakini tukumbuke kuwa pia Mungu huwa hampitishi binadamu kwenye majaribu ambayo yeye Mungu hana control nayo, ambayo hataweza kumpitisha, hatopita. Kwa hiyo tutapita kwenye hili. Kuna siku tutaangalia nyuma na tutabaki, tulipitiaga kile kipindi. Tutashinda. Tutashinda. Watanzania tutashinda. Nchi yetu itapata haki. Mungu hawezi kuruhusu mashetani, mafisadi, wanyonyaji washinde. Lazima haki itatawala, lazima haki itashinda. Naombeni msave hii video. Tutashinda. Hakuna urais wa Samia. Trust me on this one. Haupo. Na mtairudia hii video. Haupo. Tutashinda. Cha maana ni kwamba tusi give up hata dakika moja.
Wanataka kurudisha bandari. We Mtanzania wenzangu, piga viroja. Tuendeleze, tushike hapo hapo, tusiachie. Ndugu zanguni, mkurugenzi wa DP World walionunua bandari wanakuambia mauaji haya hayafai. Amani Tanzania imetoweka. Bandari wamenunua maisha kama mnavyojua. Huo ndio ufisadi mkubwa uliofanywa na Abdul na mama yake na familia yake. Si mnanielewa? Wameambia mauaji yanayoendelea Wanafanya wako Tanzania, wamenunua bandari zote za Tanzania. Hawana amani. Hawana amani kufanya kazi zao. Kwa hiyo wewe wanataka rudishiwe hela zao. Hakika vibaya umeanza kugonga, tunataka turudishiwe pesa zetu. Hizo pesa toka Mkunduni, Matakoni, na hilo ndo dili kubwa, ufisadi mkubwa uliofanywa kwa Tanzania. Yaani namba moja, kuuza bandari zote, wamewauzia forever, sio miaka 100, 200, 300, 400, 500. Sasa na utakuwepo na mimi. Tutaendelea kusota wote. Si unampenda mama kwa mzazi umuaji asiyempenda, wote tuko njia moja ile ile. Bandari. Ndugu zangu, DP World mkurugenzi kaongea na Samia tarehe 6, kikao kilikuwa deep. Samia amewehuka. Like, woo! Unawehuka nini changu ndoa we? Mauaji wa Tanzania, watu wanajua Tanzania tuna amani. Umeambiwa kabisa toka kipindi cha Nyerere Tanzania haijawahi kupigana, lakini wewe umekuja kuwa Watanzania wenzio ulivyokuwa chizi ambao hawana hatia kisa madaraka. Na kati madaraka ulikwisha kuwa nayo kwa sababu ushamuua Magufuli, madaraka umejibebesha. Tuna wewe nakwambia, uko hapa niko hapa. Yaani ukiwa kwenye kikao niko hapo. Wewe unakaa hapa, mimi nakuwa hapo hapo mbele yako. Nakuwa niko hapo hapo mbele yako. Malaya upo. DP World atakurudishia pesa zao malaya wa Mkunduni. Abduli anatomba na kufira, na firana na nafirwa. Atazitoa kwenye mikundu yanayofiraga wenzie au wanaofiranaga. Tujibu basi wa Tanzania tujue malaya. Samia, ngoja nikwambie, hakuna utakachokufanya chochote. Labda siku natomba na Kikwete. Hata wakati umetomba tomba hizi siku za kawaida nilikwambia. Umetomba tomba nilikwambia. Anyway. Sasa basi utachagua kusuka na kung'oa. Hizo sisi wa Tanzania usituingize. Lipa mwenyewe malaya. Kikwete lile nyumba leo nalo kule kama hekalu. Hapo Bagamoyo. Hawauzie. Hawauzie. Maana ana hekalu ambalo linazidi mpaka nani Ikulu. Kwa Kikwete mnazidi Ikulu ndugu zanguni. Sasa Samia, utafanya mangapi acha kutoka kwenye light? Unafanya kwenye dark inatoka kwenye light. Acha kufanya hizo. Acha vitu vyako. Wewe umekuja kuwa wabara. Sio mtu mzuri hata kidogo. Mwenye akili yote timamu. Sio kwamba kwa siku ambayo sisi tunawaambia. Sisi tuko nje tunaona. Watanzania wanaona. Sio wameshika masikio. No. Alafu ndio kushika viongozi ambao ni innocent. Wanakuambia sisi tuko upande wa wananchi. Wakisema hivyo tu kwako ni kosa. Unawashika wahaini, haini, wahaini. Kusema tuko upande wa wananchi, it means wewe wananchi kwako is nothing. As a Rachel itakuonyesha kama wananchi kwako ni nothing au wana muhimu. Kama alivyokuwa Magufuli alivyokuwa na muhimu kwa sisi, ukamuondoa duniani. Na vile ambavyo ni vimburu au niseme misukule ya Mwamposa. Ngojeni niwaambieni, Mwamposa sio Mungu. Hilo mnatakiwa mlijue, Mwamposa ni binadamu. Anayoongea anaongea ni mambo, ni binadamu, sio Mungu yule. Kama kuna mbwa ama fara ama Firauni au malaya yoyote ama takataka yoyote inaweza kuja kunitaki kwa ajili ya Mwamposa, huyo ni tahira. Tena natakuwa jiangalie mara mbili mbili. Mtumishi wa Mungu sio Mungu. Anakokosea, anavyoingia kwenye 18 za wananchi, lazima nimpe. Mwamposa ni msenge kama wasenge wengine. Ndio anafirana na nani? Na Paul Makonda. Kwani uongo? Ndio anafirana naye. Huo ni ukweli kabisa. Mwamposa sio Mungu. Ongea ujuavyo, sema utakavyo. Ingia kanisani, piga magoti, fanya, hakuna cha kunifanya. Huna.
Wewe ni msenge baridi, wewe ni mbwa, tena bora ungekufa wewe, hawa wananchi zaidi ya 10,000 wakabaki. Ungekufa ilikuwa ni furaha sana kwa taifa. Wewe ni kansa kama alivyo Samia, wewe ni kansa Mwamposa kama alivyo Mlilo, wewe ni kansa kama alivyo Mafeli, wewe ni kansa kama alivyo Kikwete, kama alivyo Abduli, wewe ni kansa, ufai. Mtumishi unayejua kasa ni mtumishi wa Mungu, ungeongea neno la faraja kwa wafiwa, lakini sio ulipokuja kuongea ni mavi ya kunuka. No, hell no. Umeingia kwenye shimo ambalo hutakiwa kuingia kumara mama yako. Na kwambia wewe Mwamposa kumara bibi yako. Kwa atakasema unajua mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu my ass. Mtumishi wa Mungu yeye ni Mungu. Yuko chini ya mbingu, ardhi. Yuko juu ya ardhi. Mimi niko chini ya mbingu, niko juu ya ardhi. Utaniambia nini? Tunapishana hapo. Mimi mwenyewe ni mtumishi wa Mungu vile vile kwanza. Nimeimba kwa nimejifunza na kilema mwimba kwa mtoto mzuri. Sina dhambi mimi. Huyo Mwamposa ameua watu wengi na anatoaga kafara sana wengi sana kanisani, na anatoaga kafara sana ni watoto. Hilo mlijue. Vichwa maji. Lakini kuna makengeza, oh mtumishi wa Mungu kumara mama yenu mbwa je kabisa. Mtumishi wa Mungu anapa kula. Eti anaviambia njooni kuna mafuta sijui yametoka wapi, mna akili timamu kweli? Wanagombania maskini. Unakuta mtu anaenda kutoa 10,000 kwake anakula maharage ugali. Tena maharage hata chumvi hayana. Nunua chakula kula ung'ae upendeze. Mungu afanye mambo kama hayo. Aliyafanya Mungu huyo ni binadamu. Usimfananishe Mwamposa na Mungu. Huyo ni takataka tu ya mafia kunuka. Mimi baba napenda zangu John David. Na nasubiri John David yake anza kuropoka ropoka leo namuijia. John David kaa hapo hapo kwenye mstari. Ukiingia nitakupa. Kumanina kabisa. Huyu anayejiita sijui nani. Mimi mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu wewe. Wewe umeketi na Mungu saa ngapi? Umeongea na Mwenyezi Mungu saa ngapi? Mimi nimeshawahi kuongea Mwenyezi Mungu mara nyingi tu. Tena sana. Mungu namuona amekuja, amekaa katikati, malaika wamemzunguka, tunampokea, tunaimba nyimbo za mapambio, tunampokea Mwenyezi Mungu. Nimeshaona sana Mwenyezi Mungu. Na naongea sana Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unajiita si Mwamposa, niongea na Mungu saa ngapi? Kama mimi niongea na Mungu, wewe uliongea naye saa ngapi? Mimi Mungu nishawahi kuongea naye na naongea naye kila siku. Kumanyoko kabisa. Nyie ngojeni nimwambie, msiwe viazi vya kunuka. Mjitambue, acheni kutoa povu. Huwezi ukaja kusema eti maandamano, yani anafanya vile kwamba mtu muogope, na akaongea vile. Ameshasikia amesema. Makonda kampiga pumbu, amekampiga na wamepiga na pumbu. Au nitaongea baby, don't worry. Kumara mama yako. Desemba tunaandamana. Na Samia nitamla nyama mbichi na uzee wake huo. Nitamchoma hivi. Umesikia wewe Mlilo? Si mnafirana na Abdul na mtomba mamake? Ina nyie. Wewe Momo. Pale posta vitu ulivyofanya pale posta. Abdul mwenyewe posta najenga. Pale posta kuna nani, kuna nyumba za Samia, za nani, Salima Kikwete. Zina vioo zote nitakuja niziposti. Abdul si unajenga pale, unajenga sio hotel. Kuna nyumba moja imejenga kama wiki mbili tu imeshafika imeisha. Bonge la house. Hizo zote vitu ambavyo umeibaiba vyote nitakuja niviposti. Wasenge nye kabisa. Kumara mimi yenyo nyoko. Tanzania mnajua sehemu ambapo anakaa yule msenge Choko Mwijaku kwake mnapajua. I think hata walimu mmeshachoka kuhusu Mwijaku, na mmekuja kuja kukejeli watu waliofiwa. Mtoto wake mnajua anasoma shule gani? Nyewe walimu mnaweza kujua jinsi ya kumalizana na watu huko huko, sio mpaka jamii wafate huko. Unajua kuna kitu kinaweza kikafanywa tukio tena sio moja, utabaki unalia mwenyewe, afu atabaki na kuzomea. Mnajua nyumba ya Mwijaku ilipo, na nimeamua natumia zingine zilipo, nitawapostia. Ndugu zangu, ni kule kote mkasalimie. Mnajua mke wake anakoshinda, kwa sababu kama una mwanaume ambaye unaweza kumwambia kitu bila kusikia, lazima uanzie kwa familia ili aje kusikia uchungu, afu nakuja kumalizia huku. Kwa hiyo tunaanzia huku, tunaenda anarudi. Kaenda sana kubagaza na kudharau na kuzihaki wafiwa na kuzihaki walioumia. Watanzania, Tarehe 9 ni mbali sana. I think mngemaliza kabla tarehe 9. Ukisikia mtoto analilia wembe unampa, ukimchana, akiona damu, namwambia nilikwambia don't. Tumeshampa sana warning. Na ukumbuka tena pale alikuja akatukana tukana sana. Kaja kutoa kashfa kashfa sana Mwijaku. Amekuja tena. Sio kwamba tunampa kiki, tunasema ukweli. Simpi kiki, nampa chana kabisa ukweli. Umeingia choo kisichoingilika. Watanzania kwa sasa hivi sio kuongelea vitu vya kiboya. Fanya vitu vyako. Fanya mambo yako. Acha ku close line ambayo hutaki ku close. Wewe umeamua kukaa unakokaa. Heshimu vitu vyako. Watu wamekaa kimya amekuacha. Lakini tena umevuka. Umekuja. Ndugu zangu, mnajua mtoto wake anashinda wapi? Hata mke wake, mama yake na baba yake na Mwijaku wote mnajua alipo. Dada zake hata huko Kigoma huko. Mnajua sehemu ambapo anapatikana. Kwa hiyo watu wa hivyo hakuna haja kuwaonea huruma. Unaanza huko apate uchungu, tunakuja kumaliza huko. Nafikiri mmenielewa sana. Nyoko zenu naomba mnikome kama mlivyokoma vinembe vya mama zenu. Kuna video yangu inasambaa kwamba namsema Mange. Mange ni dada wa taifa. Hakuna mtu asiyelijua hilo. Asiyetaka lambe ndimu. Hiyo video ni ya kipindi cha Magufuli, tena mwanzoni kabisa. Kwa hiyo anasema kutukana yeye hakuchagulii tusi. Niliongea kama kuongea. Kwa hiyo naombeni mkome, mkomanzike, msiposti vitu vyenu vya kipumbavu. Nyie timu wauaji nyie, acheni usenge wenu. Tuko kulipambania taifa. Na sio mlete mambo ya miaka zaidi ya 10 iliyopita huko. Kumara mama yenu kabisa, mbwa takataka nyie. Tena Mange mumkome, mumuone kituo cha polisi kumara mama yenu. Mnapostije vitu vya kipumbavu? Mtu yote ambaye ameposti hiyo video au mtu yote ameposti video yoyote hiyo ni mtu ambaye anahalalisha mauaji na yuko karibia na huyu malaya mchafu Samia. Kwa hiyo ngoja niwaambieni, mkome, naombeni mnapoona hiyo video mtu yote kaposti, mripoti akaunti yake mtu wa design yoyote na mumwambie Rachel Dangwa akasema kuma la mama yako. Mange Kimambi ni dada wa taifa, tunaheshimiana na niheshimu na mheshimu, na mambo mengine yanaendelea. Mkome kutaka kugombanisha watu kumara mama yenu. Mungu wenyewe kabisa, Firauni wakubwa nyie. Yaani leo kwa uchafu wa sasa hivi mnataka kuleta vitu vyenye miaka kipindi cha Magufuli. Wasenge nyie mbwa kabisa. Mmesahau kama vile nani? Huyu Samia ndo kamua Magufuli. Acheni kuleta postini vitu vya maana vya sasa hivi. Sio mposti vitu vilivyopita miaka iliyopita. Kuma na mama yenu kabisa. Hayo yalishaisha na tunaendeleza na gurudumu. Tunakomboa taifa kwa kwenda mbele. Wasenge mbwa nyie. Mara mamako Mwamposa, mapumbu ya shangazi yako. Nani asiyejua kama tombana na nani? Na Paul Makonda. Ndiyo, ni mboga unafirana naye, usikatae msenge baridi wewe. Una miaka mingapi kwenye dini? Huyo ni mwanamke wako wangapi? We msenge Mwamposa, acha mapumbu yako ya kunuka. Ngoja nikwambie. Huwezi ukaja kuingiza mambo ya Mungu na mambo yako ya kichoko. Haiwezekani. Uje uingize mambo ya Mungu na mambo yako ya kichoko, haiwezekani hata kidogo. Yaani umeivua tani kanisa. Acha mambo yako ya kisenge kumara mama yako msenge baridi wewe, kumanyoko kabisa wewe. Hivi una akili timamu kweli wewe? Zinakutosha kweli wewe? Kumara bibi yako msenge kabisa wewe. Unakujaje kuongea mambo ya Mungu na unaingiza mambo kabisa kwamba sijui Mungu ni nini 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 nini? How come? Eh? Unawezaje kusema hivyo? Una akili kweli zinakutosha wewe? Yaani una akili timamu sasa zinakutosha? Let me show you guys. Huyu msenga anasemaje? Do I put where that shit?
Maana siwaelewagi wasanii wenu,
Unasemaje kwamba nyoko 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 hivi una akili kweli timamu? Mwamposa yuko hapo ameongea mambo ya kisenge kabisa huyu. Eti maandamano, yani
maana siwaelewagi.
mtajaribu kuongea vyote, tumewashika kubaya. Tumewashika kubaya sana sana sana. Hampumui. Sijui niseme, hampumui, mnajinyea, mnajikojorea, mnajiharishia.
Do his posts. Let me see here. No bad post. People I know. Pete. Hii hapa. Amesema maandamano yanaharibu utukufu wa Mungu. Ndugu zanguni, mnaoenda kusali kwa huyu Mwamposa, kama mtakuwa sio vichaa tena, mtakuwa ni wenda wazimu. Mtakuwa sio vichaa, mtakuwa ni wenda wazimu kabisa. Mungu anasema lazima mjisaidie panapotokeza na matatizo. Wewe umeacha wanani, umeacha kondoo wako, umeingia kondoo la mashetani. Wewe Mwamposa umeacha kondoo wako, anauliwa, wanakufa, wanakufa, wanakufa kondoo wako. Wewe umetoka nduki, umeenda kushikana na wale wauaji, unaendelea kuua wale kondoo zako. Msenge IGP na Mombo. Mombo uliko na mtomba Samia. Ngojeni niwaambie, hicho kikao mechonikalia mimi as Rachel Dangwa, kumara mama yenu, ingetakiwa mkae kikao, huyu maraya mbovu Samia tumtoe madarakani. Oh, huyu Rachel Dangwa anatukana, angalia sijui nini, hao wajukuu wakiingiaga mtandaoni watakutana, jamani tufanyeje? Sijui nimewaua senge baridi msiodinda nyie. Mombo, unamtomba Samia toka miaka hiyo mpaka sasa hivi bado unamtomba na kumfila. We IGP, ngojeni niwaambieni, mmeenda ubalozi wa Japani hapo Tanzania. Mmeenda ubalozi wa Japani. Hey, takuna Rachel, tufanye nini? Wako wajibuje? Tunalinda haki zake na chochote hamumfanyi. Kumanyoko mbwanye. Hao hata kama mngetoa dhahabu mkatoa madamu, ni nchi za wenzetu hazilambwi mikundu kama nyie mnavyorambana mikundu na mimboro, mbwa nyie kabisa. Mmeenda mpaka ubalozi wa Japani. Oh, kuna nini Rachel Dangwa, tunaombeni, sijui anatoka na rais, koma mama yenu mbwa nyie kabisa. Huyo muuaji tutamtukana msipotoa madarakani. Nakwambia wewe Mombo, IGP na nyie takataka wote mmekaa kikao mnanikalia mimi as Rachel Dangwa. Msenge baridi, afu mlivyokuwa mnyewe ni matahira. Kikao mnakaa pamoja na Abduli. Abduli amerudi Jumamosi kutoka Dubai. Abduli si amerudi Jumamosi. Wakuu wa nchi mnakosa akili. Mnawekaje kikao na nani? Na Abdul ambaye ameleta wajangili wamekuja kuwa Watanzania. Kumara mama yenu, ngojeni nitawanyie. Abduli umerudi kutoka Dubai. Mnakaa kikao, mnawekeana mapumbu na IGP wa kina Momo. Hivi mna akili kweli timamu? Mmekaa, oh, huyu Rachel Dangwa, huyu Rachel Dangwa. Hamna hata akili wakuu wa nchi mnajadili Rachel Dangwa. Hivi zinawatosha kweli kichwani? Wasenge baridi nyie, kwa sababu mnamtomba Samia. Halafu wote ambao mnakaa wote mmefira Samia na kumtomba huyo Samia. Oh, tuachieni, ndio maana tumwachia hawa Chadema, oh Rachel Dangwa anatukana. Achieni wote mliowakamata akiwepo Polepole na hao vijana wote sijui 400 nchi nzima, wote muachie. Na muachie miili wasenge baridi kwa mama yenu mbwanyi. Muachie na miili yote wa Tanzania. Na hiyo miili yote mliowafikia nyie kama polisi, as a police wapumbavu wasenge baridi nyie. Zote muwape ndugu zao, muonyeshe tumeweka hapo na mkili kwamba nyie mmeua raia. Wasenge nyie kabisa. Rachel Dangwa bora Mange kidogo, Mange anaongea kidogo mstaarabu, lakini Rachel Dangwa, oh my God, sura zetu kumara mama yenu. Kumara mama yenu. Mnitoe kwenye mapumbo ya shangazi zenu. Mmetombana nyie IGP we kina Momo, mmetombana mpaka mmefirana na mama zenu na baba zenu. Momo umemtomba Samia mara ngapi? Eh? We Momo unachukua pesa za bandari za nani? Hawa wageni ambao wanaingia. Hela zote unachukua msenge baridi wewe. Leo unaongea vitu gani? Kumara mamako unaongea vitu gani? Hela ambayo Wageni wote wanaoingia Tanzania unachukua pesa zinaingia kwenye mfuko wako wewe na Abdul. Na unajua Abdul ni kama mtoto wako mdogo kwa sababu unamtoba mama yake, unamtoma mama yake na unamfila, sio leo la jana. Nyie mnanikalia mimi kikao kivipi kumbe mama yenu? Wakuu wa nchi kabisa mnaweka kikao na Abdul. Mnaona ambavyo ni mataira. Abduli umerudi Jumamosi. Nasubiri kwanza, nataka niposti kila kitu chako ambacho umejenga pale Posta. Mpaka ile hoteli, mpaka zile nyumba zote umezojenga pale. Momo pale pale Posta. Kuna vitu umejenga vile kubwa sana, nyumba yako iko pale Posta. Vyote nitaviposti kwenye mtandao. Kumara mama yenu mbwa nye kabisa. Oh, Rachel Dangwa yeye hana aibu, hana kaba. Niwe na kaba kivipi? Komeni kumara mama yenu. IGP kumara mamako, Momo kumara mamako, Abduli kumara mamako, na kumara mamako Samia mnayemtoma na kumfila mbwa nye.
Wewe IGP, nafikiri una akili zako timamu kabisa kichwani, I think zimo. Haya mauaji yaliyofanyika Tanzania umeyaona hujayaona? Au umejitoa fahamu kidogo? Sio kidogo, umekuwa chizi. Nakuuliza wewe IGP Wambura, hivi una akili kweli timamu? Yaani wewe ni IGP wa Tanzania yote. IGP. Sawa. Umeshindwa kufanya utaratibu mkamtoa mwanamke madarakani kwa yote yanayoendelea. Hapana, ngoja nikwambie, kumtomba sio tatizo. Wewe Wambura, kumtomba Samia sio tatizo. Tatizo uona anayofanya. Kuma sio chakula kile, kuma sio uhai. Waliokufa ni watoto wa watu, umeua watoto wa watu sana. Unashindaje kumkamata Mafele na Muliro na huyu Samia kabisa na Kikwete? Wewe Momo, yani kama hili limomo hili Momo, akili zako hazimo. Mnafanya vikao vya serikali, mimi hilo bado linaniweka kichwani. Mnafanyaje vikao vya serikali ya nchi na mnamuweka huyo Abdul kwenye vikao vya serikali ya nchi? Yaani vikao ambavyo vimekaa wale matopu wa taifa, halafu Abdul ndiye anakaa kama mbele yenu hivi hivi. Mna akili kweli timamu nyie? Huyo Abdul mbele yenu kulikuwa ni mtu wa kushika, kufunga kamba nyuma, pingu nyuma, pingu nyuma, na miguu yake kufunga pingu, bila kufika mahakamani, straight Segerea, kunyang'anya simu zake zote mnakaa nazo, kwenda Ikulu kwa mama yake, shika yule malaya mchafu kinembe kunuka Samia. Hata kama mmemtoma kuna kumwangalia usoni, ni makofi makofi makofi, pingu ndani, kwenda Segerea, kwenda kwa Kikwete kwake. Mzee uko wapi? Niko sehemu fulani, tuna maongezi. Haya, njoni usiku fulani, juma ngapi? Mnaenda pale, mnafika pale ni pingu, haina haja kutoa maneno, yatafika. Unajua kuna maspai wengi. Mnaenda mnakamata, ni pingu, ngumi ndani, po makonda, mnaenda mnabeba ndani. Hawa wote manyakakataka wote hapo chini, si Mafele, Muliro, si nani, na hawa wa chini chini wote mwenegenda hata kwao, mnakuta lazima kuna watu wameweka kule. Wote sweka ndani. Mkisweka ndani, mnaitisha vyombo vya habari. Tunataka kuongea na vyombo vya habari. Tumeweka chini ya ulinzi hawa watu majangili wa taifa. Tumewaweka, sorry guys, tumewaweka chini ya ulinzi. Kwa hiyo tunahitaji kuonyesha sisi sasa hivi tuko madarakani kwa muda. Nchi tumeshaichukua, iko mikononi mwetu salama salimini. Watanzania tupeni miaka miwili, tunaanza uchaguzi mpya, au mwaka mmoja, au ndani ya miezi sita, ndani ya miezi sita tarehe fulani uchaguzi unaanza upya. Wote mnaotoa ndani, wakina Pole Pole, wakina nani, wote waliokamatwa. Inawezekana, simple and clear. Yani hao hawana maana. Rudisheni taifa kwenye mstari. Hatutaki kuwa chini ya huyu kimburu. Tumetawaliwa na wakoloni. Nyerere aliwatoa nduki kama na akili nzuri. Sasa huyu takataka ametoka hapo Zenji. Ili hata urafiki uendelee kuwa kawaida.
Wazanzibari wengi sana wamekasirika, hawataki hata kumuona Samia, hawataki hata kumuona. Wanakuambia hata kutoka madarakani huku Zanzibar tumtaka, tafutie nchi yake ya kwenda. Sasa Kenya kashaharibu. Kwa ndugu zangu Kenya, Kenya ni our family kabisa. Safi safi, turudishe vitu sawa. Labda atakimbilia kwa Museveni, ila Museveni msenge wewe, we Museveni, I will come for you soon. Wewe nitakuja kwa wewe Museveni, wewe Museveni wa Uganda, na kuangalia mapombo kunuka na wewe. I will come for you. Sikuachi na wewe salama. Ngoja kwanza tumalize mambo yetu kwanza haya. Uwezi ukatuletea watu wakuja kutubamanza kuwa Watanzania na bado umeweka watu sijui mpakani huko. Wewe ngoja nifuatilie na wapost ndugu zako wote hapo. Umefanya kosa kubwa sana. Watanzania sisi ni wapole sana, and as you know that. Sasa imekuwaje huyu malaya kwenda kufirana na huyu mtoto wake Abdul? Ndio Museveni nimefirana na Abdul. Sasa alikuja kwako. Baada ya kumaliza kufirana kwa mweka huko kaka kule. Isijulikane kama amefirana wasengenye. Fuck you motherfuckers. Shetani kabisa, nyie ni mashetani. Yaani serikali ambayo Samia ameivamia ni wauaji tu. Yaani kuanzia Samia na hawa wote wabunge, si wabunge, si mapolisi. Yaani inatakiwa hii kuitoa madarakani wote, wanyongwe wote kabisa. Yaani wote, hakuna mwenye nafuu. Mwenye nafuu kidogo ni mkuu wa mkoa ambao nimeona wa Singida kama sikosei. Yule yuko na wananchi nasikia miaka yote, na hata yeye amesikitika, amekemea sana. Kidogo yule ndio unaona katika wote kidogo kidogo akili anayo. Na yeye naona ndio ni kidogo na yeye. Kama kawaida yangu ni kidogo. Lakini wote wanatakiwa kunyongwa kabisa kwa mujibu wa sheria. Huwezi Samia tu umeamka tu asubuhi kumetoka kwenye mapumbu, mimi nachagua wabunge watano wote muingie kabisa, haina haja kuchaguliwa na wananchi. How who is them? Mlilo unakuja kabisa kwamba unajua hizo video zinazosambaa zimetengenezwa, hakuna kabisa. Unajua kuna siku dini na kati nyewe ndio wauaji wakubwa kabisa. Hivi nyie hakuna Mtanzania anaweza kuwaelewa yani, na Watanzania tukisha wakataa, tumewakataa. Yani Watanzania tuna roho nzuri sana, lakini tukikataa kitu piga garagaza, yani piga ua. Tumekataa Samia na serikali hiyo hatuitambui. Yani hiyo iliko hivyo, mjue hatuwajui kabisa. Uchaguzi bado kwa sisi raia, sisi sababu si ndo mabosi zenu. Mnajaribu kutengeneza tengeneza, kubumba bumba, kufanya fanya, lakini wapi? Watanzania tukishakataa tumekataa. Muungano tunauvunja tarehe 9 mwezi wa 12, ni maandamano kwa kwenda mbele. Hapo ndio mtajua maharage kama sio mboga, ni chakula cha Segerea. Samia, ngoja nikwambie wewe, yes, wewe as Samia unajifanya shetani, basi kuna mashetani wenzio zaidi yako, tena mashetani ambao wanapigania raia, mashetani ambao wanafikiria raia ndio kila kitu. Wewe unafikiria kuua watu, raia kwako naona kabisa kwamba wananchi hutaki hata kuwasikia, sawa, lakini itakugharimu sana. Lazima ukamsalimie Anko Magu, ulivyomfanya ndivyo nawe enda kufanya. Mambo ambayo mnajaribu kufanya kuficha hayafichiki. Kila mkijitahidi tufiche vipi, lakini hamna kitu. Hiyo miili ya watu imechukua na kuficha miili ya watu. Mulilo unakuja kabisa kuongea, unajua hizo video za kutengeneza, unajua kuna kipindi fulani kuna miili ilichukuliwa, ile miili pia mliua nyie Kigamboni pale, umesema Kigamboni kuna picha zilionekana pale, mbona zikuja kuonekana sio za pale? Unasema Kigamboni pale kwa sababu kuna jumba lenu liko pale ambalo leo Muliro unashinda pale na Mafele, zile nyumba za nani za Paul Makonda ambazo mnateka watu na kuua watu na kutupa baharini. Hata ile miili ilikuwa ni hapa Tanzania.
Sio kwamba ni picha zilionekana ziko za Nigeria, hapana. Umesema hilo Nigeria kwa sababu mnajua kuna waganga wametoka Nigeria kuja wetu kutibu taifa. Kwa hiyo watu wawe watulie. Natuliza vipi watu? Samia, yote yatarudia. Kuma nina zenu kabisa mafara nyie. Nawaangalia. Mheshimiwa Heche, pole sana kwa yaliyokukuta. Yote yataisha na yote yatapita. Na tutalipiza waliokufanyia. Pole sana kwa matatizo yote. Na wametafuta kosa, wamekosa. Wanaposema kwamba umehamasisha, umefanya nini, na wakati kabla hata maandamano nani wamekukamata wako ndani. Wamekosa cha kufanya. Hayo yote tutalipiza. Watanzania wenzangu, hakuna kurudi nyuma. Hakuna kurudi nyuma kabisa. Wanapotaka tunataka, wanapokuja tunakuja hivyo hivyo. Huyu Samia ambaye ni muuaji jangili, huyu jangili ambaye anajua kwamba yeye ndio yuko juu ya sheria, kwamba yeye anaweza kuamka tu akachagua bunge anavyotaka yeye, amekaa kwenye kiti cha kuzungusha, kwamba yeye ndio, kwamba yeye some president. Kuwa rais wa nchi sio rais wa kuua watu, sio lazima uwe watu. Mimi ni rais, uwezo wa kuua watu tu, nikiamua nafanya, nikiamua nachukua mili yao natupa ninavyojua mimi. Ngoja nikwambie, mawazo yako ya kiboya hayo yatakugharimu. Yatakugharimu. Na yatakugharimu sana we malaya Samia. Wewe hapo ulipo, you nothing. Kwa taifa you nothing. Si chochote Samia. Kitu unachokifanya kitakutokea mapuani, tena sio mkunduni. Maana ilikuwa kutokea mkunduni, mapuani na masikioni. Wewe ni gaidi. Wewe ni gaidi kabisa Samia. Pamoja na Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ukija Kikwete, Mlilo Mafele, Paul Makonda, Abdul, naongea na nyie. Nyie si ni wauaji? Sawa eh? Nyie mmejipa cheo cha kuua watu. Na kuja tena mnasema kuna jua video za jamani. Yaani kuna kitu unaweza kutafuta, unajua kuna ule uongo unaofanana na ukweli. Yeye unasema uongo ukiangalia kabisa ni mbona kama ukweli. Lakini sio uongo ambao ni mbingu na ardhi. Yaani ambao ni mbingu na ardhi, ni aibu sana kwa jeshi la polisi. Pamoja na Samia, ni aibu zenu na ni fedheha sana. Mnataka kutengeneza mambo, unajua hizo vimetengenezwa. Hata kichaa ameona. Kitendo cha Muliro kusema kwamba wale waliouawa hizo video zimetengenezwa, ndugu zanguni, mjue kupata mili ni ngumu. Wamesha watupa wengi sana, wanataka kuficha ushahidi, lakini Mungu Bwana, Mungu anajua kuumbua sana watu. Mungu ameshawaumbua, wananchi wameshawaumbua. Mimi wa Tanzania zaidi ya 10,000. Leo Muliro unakuja kabisa unaongea vitu vya namna hiyo. Watanzania, hii serikali inatakiwa kuvunjwa yote. Kuvunjwa yote na mapolisi wa juu wote, wakina Muliro, wakina Mafele hawa, wakina Makonda, wakina Kikwete. Samia kama kiongozi wao, kama yeye ndiye mhumudu. Wanatakiwa kuchukuliwa hatua ambayo ni ya haraka sana. Huwezi ukaja kabisa, aibu zenu. Yaani mnatamani kuongea siwi kitu gani, lakini haiwezekani. Video zipo. Mlikuwa mnajua Tanzania ni wapumbavu mpaka matrafiki. Trafiki mpaka matrafiki wamepewa kabisa mtutu. Yaani wanakimbiza watu kama ai.
Ngoja niwajie nyie kenge.